Kwa hiyo unakuta moja kwa moja kwa suala zima la mdomo wanawake wanalitumia vibaya, ndimi zao wanazitumia vibaya. Sasa kwa kutumika vibaya ndimi hizo, tuelewe kwamba hao tayari wanamuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo silaha hiyo wanaitumia vibaya. Tunawapa onyo kina mama baadhi yao ambao ni ndugu zetu, wake zetu na jamaa zetu wa kike wote, na si wanaume, lakini tunazungumzia zaidi, tumetaja kwa kina mama ambazo silaha hizi wanazitumia kusababisha mambo mengi ya vurugu mdomo. Ndio maana wanasiasa wakitaka hasa kupiga debe katika kampeni zao hufukuzia kwa wanawake, kwa sababu midomo ya wanawake ni moja katika kampeni. Sikiliza midomo ya wanawake kwa kampeni, na midomo yao wakati mwingine inavyokuwa inaleta hatari na sauti zao zilivyokuwa za hatari kubwa zaidi. Na wao wanatumia lugha ya vigeregere. Wakitumia lugha ya vigeregere, wanaume kidogo hupata hamasa. Ukisikia hivyo mwanamume namna hiyo. Harusini ama pahala popote, wanawake wakiwa tayari wako katika hali ya kutaka kushawishi ama kuitumia silaha ya mdomo vibaya, basi huanza wakianza hayo yasitoshe sasa na matusi, hususan katika nyimbo za harusi. Wataimba nyimbo ndani yake utasikia harusi hiyo, harusi hiyo inavyoimbwa hiyo, kwamba sherehe zake watu wanavyozisema. Hao baadhi ya wanawake utakoma, utaanza sijui nalala naye, sijui naamka naye, hapo itakuja mpaka watatia matusi humo, italeta fitna kabisa. Sasa silaha mmoja wapo ni hii mdomo. Wanawake, silaha ya mdomo mnaitumia vibaya. Ndoa nyingi zinafarikiana, watu wanasababishwa watu kufarikiana baina mke na mume kwa sababu ya ndimi za wanawake. Mama mkwe hana raha kwa ndimi ya mke wa mwanawe. Mawifi hawana raha kwa sababu ya ndimi za mke wa kaka yao ama ndugu yao. Na mke hana raha kwa sababu ya ndimi pengine ya mama mkwe, pia mama mkwe. Na ndiyo kunasababisha kuna mama wakwe wengine, kila mke anayeoa mwanawe siye kwa sababu ya ndimi ya mama. Jamani, pamoja na kwamba wazee wapewe ihsani, walipwe malipo mazuri duniani, tuwafanyie matendo mazuri sisi kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Lakini wapo baadhi ya hao kwamba Mwenyezi Mungu aliposema ameshakata hukumu, hakuna yoyote ambaye anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wazee wawili wafanywe ihsani. Kuna wazee wanasababisha kuziachisha ndoa za watoto wao, tena aidha zaidi ni wale wanawake.